Mambo fresh.
Hamna Zuu. Relax Zuu, relax.
Zuu nyamaza bwana, usilie.
Sijawahi kuona nilikuwa ndoto yangu kukuona.
Relax. Relax, relax Zuu.
Nakupenda Diamond, Mungu akulinde, Mungu akulinde sana, Mungu akupe miaka mingi, Mungu akutunze wewe na mama yako, mna mama mzuri.
Relax Zuu. Relax. Relax Zuu. Relax.
Siamini mimi kama kajaga leo Wasafi, mimi.
Relax Zuu.
Lakini vipi anasemaje mimi?
Basi ni nyingi.
Anasemaje? Kila watu wamepokea vizuri video yetu. Watu wamependa, watu wamekupenda sana. Hapo hivi bwana. Kila mtu ndio maana kila mtu anakutajia ukiingia mtandaoni kila saa ni wewe.
Diamond umeniheshimisha sana, umeniheshimisha sana kakaangu.
Mwenyezi Mungu akujalie. Watu wa kwenye movie wanaona wakupe movie wapi bwana? Wampe scene za movie, watu nyinyi wa kwenye movie.
Video Vixen Zuwena kwenye track ya Zuwena ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameonekana kujizorea umaarufu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Amefanya mazungumzo mbalimbali na media tofauti tofauti, na miongoni mwa watu ambao wamempa tag ya kuweza kuzungumza nao ni pamoja na Wasafi Media. So Zuwena bana, kwa mara nyingine tena ameonekana kufurahia zaidi na kutokwa na machozi baada ya kukutanishwa na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena kupitia katika ofisi zao rasmi za Wasafi kutokea jijini Dar es Salaam. Zuwena anasema Diamond Platnumz amefunguka kwamba hajawahi yeye kwanza kutumia mkorogo na mambo mengine, lakini moja kati ya kitu ambacho kimeibua hisia kubwa zaidi kwa Zuwena ni pamoja na mchakato mzima wa yeye kukutana na Diamond Platnumz katika ofisi zake jijini Dar es Salaam. So hicho kitendo kimekuwa sio cha kawaida sana kama ambavyo tulishuhudia kwenye video ya Zuwena yenyewe ambayo alikuwa anafanya, lakini this time around imekuwa tofauti zaidi baada ya kuonekana Zuwena akiwa anatokwa na machozi baada ya kufika kwenye studio ama ofisi za star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz katika maisha ya kila siku. So Zuwena anasikika akionekana kumshukuru sana Diamond kwa sababu amempa platform ya kufahamika, kujulikana, lakini pia kutengeneza mtonyo, kwa sababu alifanya mazungumzo na Global Online TV akasema kwamba alilipwa dola 700 ambayo akikaririwa akisema kwamba ni zaidi ya milioni 17. So nadhani alicheza kwenye hesabu. Lakini pia Wasafi Media amefanya naye mazungumzo, anasema anatumia zaidi ya 500,000 kupaka makeup tu katika kuhakikisha anaboresha maisha yake. So amefunguka na kusema anatumia zaidi ya hiyo hela kwa ajili ya makeup tu katika kile ambacho yeye ameweza kukizungumza. So Zuwena sasa hivi ndio trending kubwa zaidi baada ya kuweza kuonekana kwenye video ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Bana, Zuwena amepata umaarufu mkubwa sana, yani ametrend kwa namna moja ama nyingine. So anapatikana as official Rachel Elias TZ Zuwena wa Diamond kwenye Instagram. Huko ndiko ambako moto umekuwa mkubwa sana na anaonekana kufurahia zaidi katika kile ambacho kinaonekana kuweza kupewa mashavu na stories zimekuwa kubwa zaidi. So unazungumziaje hii tag kwake yeye na namna ambavyo sasa hivi ana trend baada ya kuonekana amefanya vizuri zaidi kwenye wimbo wa Zuwena wa Diamond Platnumz, na unadhani anapaswa kupewa tag ya yeye kuweza kupata nafasi ya kurekodi ama kuigiza kupitia kiwanda cha filamu nyumbani Tanzania kwa maana ya Bongo Movie? Hebu share na mimi comment hapo chini, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.